Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesema ipo tayari kwa mapokezi ya kuipokea timu ya Everton inayotarajia kutua hapa nchini Julai 12 mwaka huu, huku kuja kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya. Mwandishi wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Ujio wa timu ya Everton inayocheza ligi kuu ya England inatoa fursa kwa timu ya vijana Simba na Yanga kushiriki katika kliniki na timu hiyo pamoja na kutangaza utalii wa Tanzania. Akizungumza kwa niaba ya katibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naibu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo Alex Nkenyenge amesema maandalizi ya ukarabati wa uwanja wa Taifa kama uongozi wa Everton ulivyotaka yanafanyika, huku meneja masoko bodi ya utalii Godfrey Mena akisema michezo inasaidia kukuza utalii.
Na uwezo wa kuihosti event ya siku ya tarehe 13. Tutaanza tarehe 12 watakapofika, wanaweza kupata nafasi ya kufanya mazoezi na siku ya tarehe 13 mechi itachezwa pale. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba uwanja wetu utakuwa una vigezo vya kimataifa kwa siku hiyo na kuendelea.
Wao kwa kuja ni platform ya kutangaza vivutio vyetu ambavyo ni vingi ambavyo sina haja kuvitaja hapa, watatusaidia kutangaza.
Upande wake mkurugenzi wa ufundi wa TFF Salum Madadi pamoja na mkurugenzi wa utawala na uendeshaji wa SportPesa Tarimba Abasi wamesema ujio wa timu ya Everton inatoa nafasi kwa viongozi wa timu ya hapa nyumbani kujifunza kutoka kwao.
Programu ya Everton inayo mchango mkubwa sana wa kutusukuma tusogee juu haraka haraka.
Watakayocheza mechi moja katika uwanja wao nyumbani, na sisi tulikuwa tunafikiria tarehe 1 Januari, tunafikiria watakavyocheza na Manchester, watavaa jezi ambayo itataja Tanzania, labda Visit Tanzania, jezi ambayo inahamasisha nchi ya Tanzania kutembelewa.
Hii ni mara ya kwanza kwa timu ya Everton kuja nchini Tanzania kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Florence Mavindi, TBC, Dar es Salaam.